Hiyo ametoa wakati alipokuwa akiwasilisha mada ya sheria ya takwimu katika semina siku 2 ya wazalishaji na utumiaji wa takwimu kwa katika ukumbi wa Gombani. Amesema kila mmoja ana wajibu wa kujitathmini kwa takwimu anazozitoa kutokana na kuwepo kwa changamoto za upatikanaji wa takwimu sahihi katika tafiti zinazofanywa pamoja na kuwepo kwa utegemezi wa washirika wa maendeleo kutoa fedha za kufanyia tafiti, ambapo husababisha kuwekewa mipaka ya wigo wa kufanya tafiti hizo.
Hiyo mifumo imara ya upatikanaji wa takwimu katika taasisi nyingi na kusababisha kutoa takwimu zisizo na ubora unaokubalika hizi sekta zisizo za serikali. Kwa sababu kwanza pengine mmeshagundua, kwa mfano nyinyi mnakusanya hizi takwimu, lakini pengine tunakwenda mwezi ujao tunakuta kwa mwingine, pia hizo ni changamoto. Kwa hiyo tumo katika hiyo mchakato, moja ni kwanza kuwaelimisha kama kutoa uelewa, ili tukiwa na uelewa wenyewe kuzalisha zile takwimu zilizokuwa sahihi.
Na washiriki wa semina hiyo wameitaka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii hususan ngazi za chini kutokana na umuhimu wa takwimu, na wamezitaka taasisi zinazofanya tafiti kuweza kurejesha mrejesho wa tafiti hizo kwa jamii.
Sheha wa kueleza kile ambacho kuwa hasa serikali inahitaji, basi uingie ueleze kinaga ubaga nini makusudio na nini dhamira ya utafiti ule.
Kumpa tu ile nani sheha kwamba yeye aendeshe zoezi lile la takwimu, likizingatiwa kwamba hili swali ni la kitaalamu na linahitajika kwamba umadhubuti zaidi.
Kwa hivyo hizi takwimu ni swala muhimu sana, basi ione ni swala kwamba kuna haja ya kuwawezesha asasi za kiraia kupata mafunzo hususan katika masuala ya kujua namna gani umuhimu wa takwimu, kujua jinsi ya kuzitumia na namna nyingine yote.